Juu yangu, ewe adui yangu, maana Mungu ni nuru yangu, atanimulikia, ataniangazia nuru. Mara pengine amesema ni mlima gani ambao mwenye haki wa Mungu hawezi akaupanda? Ni bonde gani asiloweza kulivuka? Ni bahari gani asiyoweza kuivuka? Kwa mwenye haki hakuna lisilowezekana.
Amina.
Ni watu wawili tu nishakwambia duniani ambao yote yanawezekana kwao. Wa kwanza kwa Mungu yote yanawezekana. Wa pili aaminie halitakuwepo lisilowezekana. Kwa hiyo kunapoonekana mlima kwake patasawazishwa. Kwa hiyo usiulete mlima mbele yake, usiulete mlima. Mlima hautamzuia, bonde halitamzuia, kwa sababu amesema hata wanaochimba shimo wataingia wenyewe. Kwa unapochimba shimo la Mkristo mwenzako, la mwenzako, hilo shimo unajiandalia. Naamani alitengeneza limti lirefu kumtundika Mordekai, nani aliingia kwenye ule mti? Kwa unaona fitina vinavyotuharibu. Unaona? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mwangalie tena mwenzako yosoni. Unampenda? Mpende huyo mwenzako. Ni Mkristo mwenzako. Lakini usiishie kumpenda yeye tu. Unaposikia anafanya vizuri, mpende. Sawa? Tunaelewana? Tunaelewana? Hata unapomwambia umependeza, iwage kutoka moyoni. Sio unasema umependeza leo mama Wakusa, hapo narudi huko, lakini nguo yenyewe shida ananishonea. Sio upendo. Unakuwa ni upendo ule tena. Unaposema umependeza, umependeza vile. Sawa ndugu zangu? Hongera sana, nyumba yako inapendeza, hongera sana. Iwage hivyo moyoni. Sio? Iwage hivyo wapi? Na ujisikie hivyo, afu mwambie Mungu nakushukuru. Ukristo hautukanwi kwa sababu ya fulani. Mungu nakushukuru. Wanaolaani Ukristo, wanaotukana Ukristo waende kwa fulani ili wajitukuze, wakutukuze Mungu. Alafu naisha kusema Mungu na mimi nikumbuke.
Amen.
Tenzi namba 10 nasemaje? Usinipite Mwokozi. Unafikiri mwimbaji yule aliimba tu. Alipomtembelea pale Kalinga, nimekuta kwake kuzuri. Mungu nakushukuru kwa ajili ya Kalinga. Asante Mungu kwa ajili yake. Kwa kweli anapendeza vizuri. Usinipite Mwokozi. Maana yake na mimi usinipite. Ufanyeje? Unisikie. Unapotembelea wengine, unitembelee na mimi. Si amesema unapozuru wengine. Maana kuzuru ile neno sio kudhuru, ni kuzuru. Kuzuru maana yake kutembelea. Unapowatembelea wengine na mimi unitembelee. Ni tenzi ya maombi, lakini inatokana na kuwabariki wengine, kuwaona wamana wengine. Bwana Yesu apewe sana. Jamani, mtoto wa fulani, tunamshukuru Mungu amepata kazi. Oh, asante Mungu, nakushukuru. Asante Mungu kwa kuwa jina lako halijaibika. Asante Mungu kwa kuwa Mungu unatubariki. Mungu unikumbuke na mimi na watoto hawa.
Amen. Yes.
Lakini unakuta Wakristo wasema sijui, lakini huko huko tutamuonaga lakini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tujenge kwa vitu vya thamani. Maisha yetu na kanisa la mahali hapa tujenge vitu vya thamani, vitu vizuri, upendo utawale, amani itawale, tutakuwa wajenzi wenye akili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutapendana sisi kwa sisi na hutajisikia vibaya kumtembelea mwenzako. Tumtembelee fulani, anajidai dai na nyumba yake. Amesema mtoe pale viatu. Na unajifanya na nyumba yako. Kwani amde? Toaga viatu. Toa nini? Ndio utaratibu. Na kwa nini ingia kwa fujo? Ni wivu. Unateswa na wivu ndani. Kwa unafanya kama kukomoa. Usikomoe. Utaheshimu na biashara mwenzako. Utaheshimu na biashara.
Wamama mnaishi biashara wenzako? Amukifika pale ni kula machungwa, ni kula ndizi, hela, na nyewe walokole, na nyewe nani? Walokole na nyewe mwage na upendo. Wewe sasa kula kula ni upendo. Kwa mimi nikija pale kwa makosa, kila nikija hapa nikunywa soda. Kesho najumua soda kweli. Na kumbe mchungaji sitosheki na soda moja na mpaka nini mbili. Hapo kesho tena mbili na kunywa, zitakuwa ngapi? Kesho naenda kujumua. Ni upendo. Imani ifanye kazi kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu heshimu. Heshimu. Bwana Yesu apewe sifa sana.